Kumbushe jina halafu na jumuiya unayotoka, halafu uendelee kuniambia kile ambacho kimekugusa katika semina hii ya leo. Mimi naitwa Pascal Maziko.
Kwa jina naitwa Victoria Jonas, natokea Jumuiya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, kigango cha Ligula.
Ndiyo.
Katika semina ya leo vitu vingi ambavyo vimenivutia na nimefurahi na nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vingine nilikuwa sivijui, vingine vitu unaweza kuvifanya tu kuto kujua, hasa hasa kwambie haya uzazi wa mpango.
Ndiyo, ndiyo.
Masuala ya uzazi wa mpango, mimi na watoto wawili.
Ndiyo.
Mtoto mwingine ana miaka 7, mwingine ana miaka 4. Sasa ikatokea katikati mume wangu yeye ni mtu wa afya. Nikaa namwambia bwana, tulikuwa tunatumia njia ya kalenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Njia ya kalenda sasa unajua njia ya kalenda inabidi uwe makini sana. Inategemea mwenzako inawezekana amesafiri, alafu anakuja na wewe upo katika kusema unajua mwenyewe mwenzako, ukumbuke mwenzako.
Uwe makini, ni kweli. Hukumbuki vizuri eh.
Kwa hiyo inatokea hivyo. Kwa mnakuja, mnakuja, mnaconceive mimba hivyo. Na uweze kusema kwamba ufanye kitu kimoja dhambi zaidi. Kwa mwisho wa siku nikasema, hebu bwana mimi nikatumia kitu fulani kufanya. Mwenzangu halikataa, ila kutokana na mimi kwamba mimi si ndo nani, ni mlevi ambaye na yeye.
Ndiyo.
Nikajaribu kufanya hiyo kitu, nikaona mimi nikaendelea akufurahishwa. Lakini mwisho wa siku ndio wenyewe unasema wanaanza na miaka 3 na kuendelea.
Ndiyo.
Mimi niweka pandikizi. Kwa akasema miaka 3 na kuendelea. Mimi nikasema niweke, japokuwa sina nia kufikisha kule.
Ndiyo.
Kutokana na programu zetu jinsi ya kuzaa.
Sawa.
Basi baada ya kufikisha wakati fulani nikasema hii kitu naomba nikiache, nikaenda kukitoa japokuwa wakati ukufika. Kwa hiyo swali la leo maana yake wewe unazungumzia kwamba kama unakuwa unafanya kila mwezi mtoto anakuwa anarutubishwa pale, maana yake unakuwa unaua mtoto kila mwezi. Ikaniuma sana, maana yake nimefanya dhambi kuua.
Ndiyo, ndiyo.
Nimefanya dhambi ya kuua, nikasema kweli nilichokuwa nakifanya sio kitu kizuri. Kwani nimejifunza vitu vingi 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 kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda kufika nyumbani nikamwambia mwenzangu kwamba kitu nilichokifanya ni sahihi, ndio maana uko hutaki kufanya.
Ndiyo.
Kwani nimejifunza vitu vingi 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 sana.
Sawa. Na unamwambiaje siku nyingine akisikia semina kama hii?
Yaani namwambia kabisa. Yaani hapa nilikuwa naongea kesho kuna kitabu kile nimekipenda, leo nilikuwa na mwenzangu nikasema kesho kama ikiwezekana naweza nikaja tena.
Okay, sawa.
Naweza nikaja tena nikafuatana na mwenzangu tukaja.
Okay, basi nashukuru sana na nakutakia utume mwema.